Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, kiongozi mkuu wa kanisa la Moravian Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, amejulikana si tu kama kiongozi wa kiroho bali pia kama sauti yenye ushawishi mkubwa katika mijadala ya kitaifa kuhusu demokrasia, katiba, haki za kiraia na utawala bora. Tofauti na viongozi wengi wa kidini wanaojiepusha na siasa, Mwamakula amekuwa mstari wa mbele kutoa matamko yanayoingia moja kwa moja kwenye mjadala wa kisiasa. Moja ya kauli zake zilizovutia mjadala mkubwa ni pale alipomjibu aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM na mbunge wa Kigamboni Dr. Bashiru Ali kuhusu dhana kwamba nchi za Afrika husambaratika mara kiongozi anapofariki akiwa madarakani. Mwamakula alipinga hoja hiyo vikali, akisisitiza kuwa hakuna ushahidi wa kihistoria unaothibitisha dai hilo. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa Facebook aliandika ujumbe ambao moja kwa moja ulikuwa ukielekea kujibu kile ambacho alikizungumza Dr. Bashiru, na nukuu alichokiandika: aliyekuwa katibu mkuu wa CCM katika utawala wa Rais Magufuli, Dr. Bashiru Ali amenukuliwa akisema kuwa katika nchi zetu za Afrika tukio la kiongozi kufariki akiwa kwenye kiti hupelekea nchi hizo kusambaratika, na ametumia kigezo hicho ili kumsifia Rais Samia wakati akimnadi, akisema kuwa Tanzania haikupata shida wakati alipofariki Rais Magufuli kutokana na uongozi wa Samia kuwa mzuri. Dr. Bashiru amejinasibu kuwa yeye ni mtafiti. Nataka kumfahamisha Dr. Bashiru kuwa hoja ya kitafiti husindikizwa na data au takwimu za kweli. Kwa sababu hiyo, nataka kumuuliza Dr. Bashiru, je, ni nchi gani ya Afrika ilisambaratika au ilipata shida kubwa kutokana na rais kufa akiwa madarakani nje ya mapinduzi ya kijeshi? Mimi nitampa mifano ya nchi kadhaa ambazo rais alifariki akiwa madarakani, lakini nchi hizo hazikusambaratika wala hazikutetereka. Rais Samora Machel wa Msumbiji alifariki akiwa kitini, hakukuwa na shida. Rais Bingu wa Mutharika Malawi alifariki akiwa madarakani, hakukuwa na shida yoyote. Rais Michael Sata wa Zambia alifariki akiwa madarakani, hakukuwa na shida yoyote. Rais Jomo Kenyatta wa Kenya pia alifariki akiwa madarakani na hakukuwa na shida. Na Rais Levy Mwawasa wa Zambia alifariki akiwa madarakani na hakukuwa na shida yoyote. Rais Hage Geingob wa Namibia alifariki akiwa madarakani, Namibia hakukuwa na shida yoyote. Kwa ujumla, katika utafiti wangu hakuna nchi yoyote Afrika ambayo rais wake alifariki akiwa madarakani ikasambaratika au pia ilipata shida. Nchi ambazo zilipata shida baada ya rais wao kufariki akiwa madarakani ni zile ambazo pia kulitokea mapinduzi ya kijeshi. Tanzania na pia hizo nchi nyingine zilipita katika matukio hayo kwa sababu ya katiba zao na wala sio kwa ajili ya uongozi mzuri wa warithi wao. Nilitarajia kuwa ungetumia mapito ya kifo cha Magufuli kufundisha vijana kuhusu umuhimu wa kuheshimu katiba badala ya kutoa sifa kwa watu kuwa wao ndio waliotuvusha. Pengine ni taasisi ya jeshi ambayo ilipaswa kusifiwa juu ya mapito yale. Watu wasio wavivu kutafuta sifa za kweli za Samia ili wasionekane kama wanamsifia tu ili wapate nafasi za uteuzi. Wito wangu kwa wasomi kama Dr. Bashiru ni kuwa wajenge hoja za kisomi kwa faida ya taifa hili. Mtu anaweza kutafuta mifano mingine ya kweli kwa ajili ya kumsifia Rais Samia badala ya kujenga hoja ambazo hazina ukweli. Kama vijana wetu wakiamua kuitafutia kweli ya taarifa ya Dr. Bashiru kuhusu nchi na vijana wakakosa, watakuwa na fikra gani juu ya elimu yetu, uadilifu wetu na uongozi wetu? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Mwisho wa kunukuu. Alimaliza hivyo ujumbe wake Askofu Mwamakula kwenda kwa Dr. Bashiru akiwa anampa jibu juu ya kile alichokizungumza kuwa katika nchi zetu za Afrika tukio la kiongozi kufariki akiwa kwenye kiti hupelekea nchi hizo kusambaratika. Hoja hii ni moja kati ya hoja nyingi ambazo Askofu Mwamakula aliwahi kuzizungumza ama kuzitoa kupitia kwenye jumbe zake ambazo amekuwa akiziweka kwenye mitandao yake ya kijamii. Mbali na kumkosoa Dr. Bashiru, Mwamakula amewahi kutoa matamko mengine makali yaliyozua mijadala nchini Tanzania. Mwamakula amekuwa akisisitiza mara kwa mara kuwa Tanzania haiwezi kufanikisha demokrasia ya kweli bila kuwa na katiba mpya. Amewahi kusema, katiba ya sasa siyo ya wananchi, ni katiba iliyoundwa kwa maslahi ya chama kimoja na kulinda utawala. Hatuwezi kuendelea na demokrasia ikiwa hakika kwa msingi huu. Kauli hii iliibua mjadala mkubwa, hasa kwa kuwa ilionekana kuikosoa moja kwa moja CCM na serikali iliyopo madarakani. Kauli nyingine ni katika kipindi cha uchaguzi, Mwamakula alisema, Tanzania haihitaji tu uchaguzi bali uchaguzi huru na wa haki.
Tume ya uchaguzi sasa ni kichekesho. Ni lazima tuwe na tume huru isiyodhibitiwa na rais wala chama tawala. Kauli hii ilipelekea baadhi ya wanasiasa wa chama tawala kumshambulia wakisema anatumia dini kuchochea siasa. Askofu huyu pia amewahi kukosoa vikwazo dhidi ya vyombo vya habari akisema kuziba midomo ya wananchi na vyombo vya habari ni sawa na kuua taifa taratibu. Taifa linakuwa kwa mjadala, si kwa woga. Mwamakula pia alitoa orodha ya mambo 6 ambayo serikali inapaswa kuyafanyia kazi haraka, ikiwemo kupanda kwa gharama za maisha, changamoto za ajira kwa vijana, matatizo ya sekta ya afya, ubora wa elimu, uhaba wa huduma za kijamii vijijini na uhuru wa kisiasa na haki za kiraia. Kauli hii ilichapishwa kwenye vyombo vya habari vya ndani ikiwemo IPP Media mwaka 2024. Mnamo mwaka 2022 Mwamakula alikamatwa na polisi baada ya kutoa kauli za kupinga serikali kuhusu masuala ya katiba na siasa. Tukio hilo lilisababisha mjadala mpana kuhusu uhuru wa viongozi wa dini kujihusisha na mijadala ya kisiasa. Na mara nyingi hoja zake zinaendana na hisia za wananchi kuhusu gharama za maisha, ukosefu wa ajira au katiba mpya. Hii inamfanya awe sauti ya wengi, lakini pia ni tishio kwa watawala. Na baada ya kungoja historia, Mwamakula anakosoa watawala moja kwa moja, jambo linalomfanya aonekane mkorofi machoni pa serikali. Hoja ya Mwamakula dhidi ya Dr. Bashiru inaendana na msimamo wake wa muda mrefu. Kwanza, anapinga upotoshaji wa historia kwa maslahi ya kisiasa. Pili, anataka wananchi wajifunze kuheshimu katiba na taasisi, si kujenga utabiri wa kiongozi mmoja. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula amejiweka katika nafasi ya kipekee, sauti ya dini, lakini pia mchambuzi wa siasa na kijamii. Kauli yake dhidi ya Dr. Bashiru juu ya kifo cha Magufuli na urithi wa uongozi inaendana moja kwa moja na msimamo wake mpana juu ya katiba mpya, demokrasia na haki za wananchi. Kwa ujumla, Mwamakula anafundisha kwamba uhuru wa kidemokrasia hautokani na mtu mmoja, bali kutokana na katiba, taasisi na nidhamu ya kijamii. Kwa hivyo, iwapo tutawaandalia vijana historia ya taifa letu, basi ni muhimu tusiwadanganye, bali tutumie mifano halisi ili kizazi kipya kiamini kuwa uongozi bora ni matokeo ya taasisi imara, si sifa binafsi za mtu mmoja. Na hayo ndiyo aliyoyasema Askofu Mwamakula akiwa anajibu hoja ya Mheshimiwa Bashiru kuhusu baadhi ya mataifa ya Afrika kuvunjika mara baada ya kiongozi mkuu wa nchi kufariki akiwa madarakani, huku Askofu Mwamakula akienda kinyume na kile ambacho alikizungumza Dr. Bashiru kwa kusema amekuwa akipotosha historia kwa kuwa anachokizungumza hakipo kwenye historia ya nchi nyingi ambazo marais wake walifariki wakiwa madarakani. Tafadhali tuandikie mtazamo wako kwenye hili, lakini pia endelea kutufuatilia kila wakati kwa habari zaidi kiganjani mwako.